Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv, tumefika final, tumefika mwisho mpaka mshindi kapatikana, na huyu jamaa ndo kawa mshindi wa speech competition Tanzania kutoka vyuo mbalimbali. Kafanya kazi nzuri sana, nadhani tutakuwekea YouTube ya BinaTv, utaangalia speech yake namna ambavyo ilikuwa nzuri sana. Tuambie umejisikiaje kuwa mshindi na kwa majina unaitwa nani?
Kwa
Nakushikia mic eh.
majina naitwa Nikanori Michael Jonathan, ni mwanafunzi kutoka TIA na ninamshukuru Mungu sana kwa neema.
Kwa kweli hongera sana.
Asante.
Ulitegemea wewe kuwa winner?
Kiukweli ushindani ulikuwa mkubwa na haikuwa rahisi kufikiria tu kwamba utakuwa mshindi, hapana, lakini namshukuru Mungu.
Kabisa kabisa, umejishindia milioni 1 na tour ya kwenda Zanzibar. Kwako ina sound vipi?
Ni kitu kizuri, najisikia vizuri, lakini zaidi sana I give the glory to God.
Kabisa. Ulianzaje kuona kwamba unaweza kawa mzungumzaji mzuri? Uliwezaje?
Inaanza tu na nia ya kuthubutu. Sikuwa nimewahi kufanya public speaking, mashindano yote sikuwahi kushiriki, lakini namshukuru Mungu nilikuwa na nia, nika show up. Yeah, naamini watu wengi wana vitu, lakini hatua ya kwanza ndio inakuwa ngumu.
Kabisa
Kwa baada ya kuchukua hiyo hatua, namshukuru Mungu imezaa matunda.
kabisa. Tuambie kwa unazungumza nini kwa mwandaaji, kwa sababu huenda asingetengeneza hii platform ya wewe kuonekana, huenda usingeonekana. Una nini cha kumwambia?
Kwa kweli anafanya kitu kikubwa na asikate tamaa na azidi kuendelea mbele. This is a very big thing na namtia moyo aendelee mbele zaidi.
Kabisa. Kuna mtu anatazama, yupo huko chuoni na nini, alikuwa anachukulia kama masiara. Sasa hivi umeona mashindano yamefanyika mpaka mwisho. Kuna nini cha kumwambia wanafunzi wenzako na watu ambao wanatamani kuzungumza au walikuwa wanachukulia kama haiwezi kuwa na vitu kama hivyo?
Mimi cha kuambia kwamba zinapotokea fursa kama hizi na unajua kwamba una kitu, show up alafu fanya, matunda yanaonekana.
Kabisa. Yupi ambaye alikuwa anakutia wasiwasi, unaona huenda anaweza kuwa namba moja?
Oh, kiukweli nashindwa hata kusema yupi kwa sababu washindani wote wamefanya vizuri.
Kabisa.
Kila mtu amefanya vizuri.
Kwenye social media unapatikanaje?
Mimi natumia jina la @Nikanori kwenye Instagram. Yeah, sana sana nipo Instagram.
Na hichi unachokifanya kwa watu kitegemee pia utaanza kukishow kwenye social media zako.
Yeah, sure, nitaanza kushare.
Au sio? Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hongera sana. Yes sir.
Asante, nashukuru.
Yes, kwenye mashindano ya speech competition Tanzania, huyu ndo amekuwa mshindi wa pili. Actually amefanya vizuri sana. Mimi nilikuwa na kuna namna nilikuwa nafikiria wewe anaweza kawa wa kwanza, lakini majaji wamempendekeza kwa wa pili, kafanya vizuri sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mehek Rona Ganji.
Hongera, umefanya vizuri.
Asante sana, asante.
Yes, unachokifanya pia nadhani kitakulipa zaidi kwa sababu unatoa elimu nzuri sana kwenye upande wa afya pia. Hii nini kilikufanya wewe kufanya hicho unachokifanya?
Actually, what made me think of taking part in the competition, nimesema kwamba mi ni medical student, kwa hiyo nimeona magonjwa wengi wanalalamika kwa sababu ya hela. They told me that they can't afford treatment, they can't afford hospital fees. Kwa hiyo I chose to take part in this competition to create awareness and try to bring a change.
Hongera sana.
Asante.
Kwa majina?
Mehek
Uko chuo gani?
Kairuki.
Hongera sana.
Asante sana.
Naona pia walimu, wanafunzi wenzako pia wanakuwa proud na wewe kwa kile unachokifanya.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Yes, kuwa wewe mshindi wa pili inazungumza nini?
Nimefurahi na pia I think that I have made a positive impact na I think that watu wataona, watanisikiliza na they will improve healthcare.
Kabisa.
Yeah, na pia wata decrease the cost ili wagonjwa waweze kupata healthcare vizuri sana kwa bei ndio nafuu.
Nafuu. Hongera sana. Kwa hicho unachokifanya unakifanya kwenye social media labda?
Hapana, not right now, lakini I'm thinking about it ili niweze yeah.
Yes, itaenda kwa ukubwa zaidi. Utapata platform kubwa kwa kufanya zaidi.
Yeah, ndio.
Yes. Tunamwambia nini aliyeandaa haya mashindano, kwa sababu pia amekupa platform ambayo inakufanya wewe uonekane, lakini uweke mawazo yako pia.
Yeah, I really thank them. To be honest, they did a lot of things na they spent their time na yote, And it was possible because of them. Kwa hiyo mi mwenyewe nisingeweza kufanya hiyo. They really worked hard to make this a success. Kwa hiyo nafurahi sana. I thank the organizers, wamefanya kazi nzuri sana and they were really helpful. When I had a question walikuwa wananijibu pale pale, umeona? Kwa hiyo I really thank them.
Kabisa. Mimi ni kushukuru, lakini kuna watu labda ungependa kuambia asante kwa kukusapoti mpaka hapo ulipofika leo.
Watu kama organizers au?
Ah, okay, hata familia, mtu yote ambaye yuko karibu.
So, first familia yangu, mama na baba, kila wherever I go wanakuwa pale pale, mama, baba, mdogo wangu.
Yes.
Secondly, my whole Kairuki family, yani wamekuja kunisupport sana na walikuwa wananicheer sana. Na thirdly, all those people who are not from Kairuki lakini ni marafiki yangu, nimefurahi sana, yeah.
Neno moja kwao.
Yeah.
Neno moja kwao.
Yes.
Unawaambia nini?
Namwambia nimefurahi sana, asante sana, nimeshukuru sana. Words can't express, yani hata maneno havitoki.
Mimi asante sana, nakushukuru sana.
Asante.
Hongera sana.
Nina ushauri wangu kidogo.
Yes, anapewa ushauri kidogo, yes.
Una nani, ile speech yako ilikuwa ni nzuri kwa sababu ni umeifanyia research. Ushauri wangu kwako sasa, kama utamaliza nani ya ni MD, utakapomaliza kama utaenda ku specialize labda kufanya masters, hakikisha unasoma MPH, Master ya Public Health. Uko vizuri sana kwenye hilo eneo na si vitu vingine. Yaani hata kama uta specialize kwa mambo mengine, lakini hakikisha unafanya MPH. Tumeelewana? Hata mama na baba uambie kwamba unatakiwa ufanye MPH kwa sababu kile ulicho present ndio reality katika maisha. Uko vizuri, hongera sana. Hongera sana.
Poa, tukushukuru. Kiongozi, kwanza hongera na jambo limefika mwisho.
Asante.
Niambie kipi kimekufurahisha kwanza? Kwa majina kwanza.
Majina naitwa Pochaz. Kwa majina naitwa Pochaz, ni afisa maendeleo ya jamii, niko manispaa ya Kinondoni. Lakini nilikuja kumwakilisha mkuu wa wilaya ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye hii fainali. Mimi kwa kweli kuna mambo mengi ambayo yamenifurahisha, lakini ni kuwaona vijana wa wanachuo, vijana wadogo wanaweza wakadeliver message kubwa kwenye jamii.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunachokitamani sasa kukiona, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendana na dira yetu ya taifa ya 2050. Kwa hiyo ni vijana wako vizuri, wana umri, speech zao wanazifanyia research na wanachokiongea ni reality. Kwa hiyo kilichonifurahisha ni vijana ambao wanafanya research ndicho wanachokiongea na ndio reality katika maisha yetu.
Kabisa. Shindano limekuwa kwa ukubwa. Wenda wewe ulivyoambia bana, wewe ndio utaenda kumwakilisha mgeni rasmi, ulitegemea kwa ukubwa huu wanachuo kujitokeza?
Hapana, sikutegemea, na ukizingatia sasa hivi wako kwenye kipindi cha mtihani, lakini wamejitokeza na wamekuja na imekuwa ni nzuri. Tumejifunza mambo mengi kama nilivyoelezea, tumejifunza vitu vingi sana, na wito wangu wanachuo wote watakaposikia mashindano mengine basi wajitokeze.
Kabisa.
Yeah.
Mimi ni kushukuru na mwandaaji unamwambia nini?
Mimi nampongeza mwandaaji kwa sababu alikuja ofisini kwangu akawa amenielezea swala hili, lakini kwa sababu ni vijana na sisi tulimuunga mkono kwa kumtia moyo, lakini sikutegemea kwa ukubwa huu, lakini namtia moyo mwandaaji aendelee, lakini pia ajitahidi kutafuta wadhamini wengi wengi wengi, akishirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Vijana ili aweze kupata sapoti kubwa, kwa sababu anachokifanya hiki ni kitu kikubwa, kuibua vipaji vya vijana.
Kabisa.
Asante sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hapa tutapata viongozi.
Nashukuru sana, tutapata na hakika tutapata.
Haya, asante sana. Kaka.